Zamani ilikuwa mji unazungushwa ukuta halafu unawekwa milango. Sasa baba hakutaka hata watoto wake waonekane watoto wa fulani sita saba wameongozana. Aliwaambia kila mtoto aingie na mlango wake. Mimi na wewe tunachukua mambo yetu tukayaanika hadharani. Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, anatufundishaje kuhusu mambo haya? Hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqu, kijicho ni kweli, kijicho kipo. Walau kana shay'un sabaka alqadara sabakatuhu al-ainu, kama kungekuwa kuna kitu ambacho kingeliweza kuitangulia qadar, basi kijicho kingeitangulia qadar. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa idha stukhsiltum fakhsilu, utakapotakiwa kuoga basi oga. Yani hii maana yake ni kwamba yule mtu ambaye mathalan mtu amekuja nyumbani kwangu, kuna mtoto wangu akamwangalia akapata matatizo yule mtoto, kuna kitu changu, kuna gari yangu, kuna chochote changu, yule mtu akaangalia, kwa bahati mbaya jicho lake likaleta madhara, mtu huyu anatakiwa apewe maji aoge au apewe maji atawadhe, kisha yale maji yake ya kuogea au ya kutawadhia yakingwe. Yakishakingwa haya maji ndiyo yanakuwa ni matibabu kwa kile kilichopata hasad, kilichopata kijicho. Kwa hiyo Mtume anasema aliyefanya kijicho asikatae kuoga. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhusia katika hadithi yake, anatuambia ista'inu ala injahi alhawaiji bilkitman, tafuteni kila njia ya kuficha mambo yenu. Kwa nini? Fa inna kulli dhi ni'mati mahsud, kwani hakika kila neema watu wanaifanyia husda. Ndugu zangu katika imani, hadithi hizi na aya hizi tuliozizungumza katika maelezo haya yote, hii ni kutuonyesha namna gani sisi kama wanadamu tunatakiwa tufiche mambo yetu, tusiyaweke hadharani. Lakini kwa bahati mbaya, mimi na wewe, media zinatutia wazimu. Tunachukua maisha yetu yote na familia zetu, watoto wetu, wake zetu, kazi zetu, tunaziweka katika ma status, tunaziweka katika ma Instagram, tunaziweka katika ma TikTok, tunaziweka sehemu mbalimbali. Hii inatuletea matatizo, halafu tunaanza kuhangaika kutafuta waganga na walimu wa kutusomea, tunatafuta kila dua, tunatafuta kama hivi, na tumejidhuru wenyewe kwa mikono yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.